Za biashara ndogo ndogo katika kaunti ya Bomet, katibu mkuu wa kilimo ameungana na wafanyabiashara wa eneo la Chebole waliowezeshwa kwa kugawiwa vifaa muhimu vya kazi vikiwemo mwafuli za kujikinga wakati wa shughuli zao za kila siku. Aidha, katibu mkuu huyo alikagua bodi ya usambazaji wa mbolea ya ruzuku katika eneo la Sotik, hatua inayolenga kuboresha upatikanaji wa pembejeo kwa wakulima.
Hatua hii inalenga kuwawezesha wafanyabiashara kufanya kazi katika mazingira salama, huku ikiimarisha ustawi wao na kuchochea ukuaji wa biashara ndogo ndogo katika eneo hilo.
Tumeona hawa mama yenye wameteseka kwa muda mrefu. Tunataka hawa mama waanze hii safari. President nimesema inaitwa safari ya Singapore. Na siku ya leo tulipatia hawa mama kwa program iko Ministry of Agriculture, tulipatia umbrellas yenye inasaidia hawa mama ili wakiwa kwa jua kali watakaa wakiwa na mwavuli.
Katibu mkuu pia aliitaka idara ya uthibitishaji wa afya ya mimea kuimarisha udhibiti wa ubora wa pembejeo za kilimo, huku akiwahakikishia wakulima kuwa mbolea milioni 12.2 za ruzuku zimeagizwa na milioni 4 tayari zikiwa zimewasili nchini.
Na ningependa kumwambia KePHIS, this time round KePHIS wahakikisha kwamba hakuna mbegu mbaya yenye inapewa wakulima. Vile fertilizers tumekakua na tuko na mbolea mzuri. Tayari tumeleta mbolea ya kutosha kwa hii mwaka. Mbolea imeanza na itakuwa 12.2 million bags na tayari karibu milioni 4 imefika Kenya.
Kwa upande wake, mbunge wa Baringo Kusini amesema kuwa kwa muda mrefu sekta ya kilimo ilikumbwa na utapeli, lakini sasa serikali imerejesha imani ya wakulima baada ya kuwaondoa walaghai hao.
Bwana PS, umekasana na cartels katika agriculture na umewaweza na umechunga, ndiposa leo mara hii katika uongozi ya Ruto tumepata vyakula ya kutosha katika nchi hii. Deputy President yule alikuwako na akakosa na tukaondoa, kwa sababu kumbe alikuwa anasema nakimbiza cartels na kumbe alikuwa na cartels.
Kiplagat Collins, runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Bomet.
Na tayari tumeanza hiyo safari ya Singapore.
Naam, mtazamaji, tuendelee kukupa taarifa na ni kwamba